Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wabongo wameweza kuona lile jibu la Elizabeth Michael ambalo ameweza kumjibu shabiki mmoja aliye kuja na kumwambia kuhusiana na masuala ya Hamisa Mobetto. Elizabeth Michael, kwa Elizabeth Michael, yaani amekuja shabiki kuzungumzia masuala ya Hamisa Mobetto kwenye page ya Elizabeth Michael, ambapo leo Elizabeth Michael anasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake wa kwanza Genesis. Sasa kuna shabiki hapa ambaye amekuja na kuleta mambo ya marenji ya Hamisa Mobetto na kudai kwamba huyu shabiki anamwambia Elizabeth Michael kwamba renji za Hamisa Mobetto zinakuumiza, zimekutoa roho. Anasema imebidi uanze kujipostisha mtoto wako, alafu anacheka. Na Elizabeth Michael akawa ameiona ile comment na akawa amemind, akachukia na akawa amemjibu kwa kumwambia kwamba wanapenda kujipa umuhimu hao. Wanahisi kila mtu ni fani wa mabati kengenye, wengine sehemu zetu za kutugugo ni ardhi huko. Wanaweza kuta tumenunua mpaka wanapolala. Phew, hebu ntolee janaba siku kama ya leo. So manake Elizabeth Michael hajapenda kuambiwa kwamba yeye anaumia kwa sababu Hamisa Mobetto amenunua Range Rover Velar. So akasema yeye sehemu zake za kujidai ni sehemu za ardhi, majumba ya kifahari na si sehemu zingine zingine za kununua mabati. So huyu akaja akasema kwamba in short, hapa sasa ni wananzengo sasa. Timu Hamisa hapa naona pia wameweza kuchaluka kweli kweli na wamemchana Elizabeth Michael kwamba mbona kama amepanic fulani. Yani mbona kama amejibu kwa kuonesha kabisa kwamba amepanic, kwa sababu ingekuwa hajapanic basi asingejibu vitu kama hivyo kwamba oh, mimi sehemu zangu za kujidai ni nendeni mkanigugu kwenye ardhi, mimi sio fani wa mabati, sijui nini nini, unajua zile. Kwa hiyo watu wakaona kama amepanic. Huyu akaja akasema in short, huyu mwanamke amejibu kwa hasira kubwa sana, lakini ukweli ni kwamba ameolewa na mtu ambaye tayari ni mzee, eti mabati. Ukweli ni kwamba Hamisa anaishi better life kuliko huyo ambaye amejaa yuko katika mahusiano na mwanaume ambaye amejaa skendo za ku dash dash. Kuna skendo ambayo Mange Kimambi alisemaga sio nzuri. So anasema kwamba Hamisa Mobetto anasafiri, anaishi na watoto wake, anachukua watoto wake kwenda kwenye luxury vacation. Anasema lakini pia uchi wake Hamisa Mobetto ameandika kabisa pale matusi. Anasema uchi wake Hamisa Mobetto unatafunwa na wanaume ambao ni ma young men, sio wazee wa miaka 46. Anasema huyu mwanamke Lulu anasema kwamba jamani, hapa by the way huyu aliyekiandika ni kichambo fulani hivi ambacho kimejaa matusi na nini mle na nini, lakini si mbaya, acha tuachane nayo. Huyu akaja akasema Lulu aseme tu ana chuki na Hamisa Mobetto, na leo ameshindwa kabisa kuficha chuki yake. Hamisa ana maadui nyie. Jamani, mwacheni tu mtoto wa watu, yeye ni kila wakati, yani yeye si kila wakati yuko snap na range ya mume, kwamba yeye si kila wakati yuko snap na range ya mume wake. Phew. Yakaja akasema kweli kabisa, anajibu kwa hasira sana, kwani aliambiwa na nani Hamisa Mobetto anataka ardhi? Kila mmoja apambane na hamsini zake. Yakaja akasema kwa sisi wa Cuba kwa hili libarua ni wazi kabisa bidada limemfika hapa. Kwamba bwana Elizabeth Michael ni wazi kwa hiki ambacho ameweza kukiandika, ni wazi atakuwa anaumia kuona Hamisa Mobetto anaishi better life. Huyu akaja akasema halafu Hamisa Mobetto hata anaga time nako haka kameolewa na mwanaume hata akaenjoy kuwa naye kwa ajili ya tamaa za mali. Akome, anasubiri majizo afariki ili aje alisi mali. Huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo reply yake ilivyo ndefu ni ishara kabisa kwamba binti Sturi anaumia. Wanamuitaga binti Sturi, yani ni mfupi fulani. Huyu akaja akasema mbona binti Sturi jamani, kwa sababu kwamba kwenye janaba sasa hapo, kwa sababu kwamba anateseka na wanaume few. Yakaja akasema janaba tena, kwa sababu kwamba ukitaka haka kandunje kakujibu comment mtaje tu Mobetto, yani chap kana kujibu.
Akaja akasema yani anatesekaga sana na Hamisa. Kwa sababu kwamba mbona leo amejieleza sana, hii imeenda hii hadi moyoni. Kwa sababu kwamba haka kama mtu bwana kalikoolewa kwa hisani ya kutolewa gerezani kana shida kwelikweli. Kamtu kafupi, yani ukikakorofisha tu hapo kanakimbilia kunywa sumu. Kwa sababu kwamba kuna mali nyingi ni za mikopo ya benki. Unaweza susia kwamba unaweza susia maiti ya mume, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba ardhi ni mambo ya kizee. Oya, washeni mabati tukutane kitambaa cheupe. Akaja akasema do, umenichekesha kweli mwanangu. Eti ardhi ni mambo ya kizee. Washeni mabati tukutane kitambaa cheupe. Kwa sababu kwamba alivyoandika ni wazi, ni wivu eti mabati na ardhi ni nyumba yako ya milele. Kwamba ulivyoandika ni wazi ni wivu eti mabati na ardhi ni nyumba yako ya milele. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, punguza wivu kigoda. Yakaja akasema mwacheni mwenzenu ni mpenzi wa redio. Yakaja akasema acheni wivu huyo Lulu. Aache wivu huyo Lulu. Anatamani sana angelikuwa nalo. Hamisa alimwambia hana ardhi. Kwamba Hamisa alimwambia hana ardhi. Okay. Kwa sababu kwamba Lulu hawezi jizi. Kwamba Lulu hawezi jizuia hata kidogo. Hamisa akiposti mafaka. Kwamba Hamisa akiposti mafanyikio. Jamani, huyu Kiswahili chake cha wapi huyo? Hamisa akiposti mafanyikio yake ana haha. Anasema pingu za maisha we siku Hamisa Mobetto ataposti nyumba yake, naona atatafuta surgery ya elfu. Sijui maana gani huyo alichokiandika kijulikani. Kwa sababu kwamba ukitaka kujua mwanamke ana akili utaona anasema luluka umia. Jamani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.